MCL Digital.
Lakini katika zoezi la kuendelea kuzima ikawa tumegundua pia kuna mitungi ya gesi ambayo ilikuwa imehifadhiwa ndani ya nyumba hiyo ya makazi, na ile mitungi ilianza kulipuka kwa mara moja. Kwanza ilipuka kama mitungi mitano na baadaye ikaendelea kidogo kidogo. Kwa baada ya hiyo mitungi kulipuka, tulisogea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa askari uko vizuri na kufikiria njia sahihi ambayo tunaweza tukaudhibiti huo moto bila kuleta madhara makubwa kwa sisi wazima moto. Isipokuwa mpaka sasa hivi, wakati huo tunaendelea kufanya ile zoezi, kuna waandishi wa habari walifika pale na wawili ambao inasemekana wameumia kidogo, wameungua kidogo maeneo ya usoni na mikononi wakati wanachukua taarifa zile. Kuna mtungi ulipuka ukaleta flame kubwa.
Tumshukuru Mungu kwamba ile mitungi haikulipuka kwa moto. Ingelipuka kwa moto ingeleta madhara makubwa sana hata kwa majirani. Kwa hiyo wananchi wa Morogoro na wananchi wengine mahali popote walipo, nawaomba sana, mkiona mtu ambaye anahifadhi vitu ambavyo ni hatarishi kama mitungi ya gesi kwenye nyumba za kuishi watu, si sehemu ya biashara, au wanafaulisha mitungi ile kufaulisha gesi, watoe taarifa kwa vyombo vya usalama. Polisi wapo kwa ajili ya kazi hiyo, serikali tupo kwa ajili ya kazi hiyo, ili kuepusha madhara ambayo inaweza kutokea kwa wananchi.
Mzee mmoja wa Kimakonde alikuwa akifanya kazi TANESCO, ndio alikuwa anaishi mule, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua yule pamoja na mke wake, kwa hiyo wabakia pale watoto. Sasa vijana ndio waliweka hiyo gesi mle ndani, ila kwa sababu tulikuwa hatujui kama kuna mtu anaweka gesi mle ndani au vipi, na kama ni gesi kwa nini ilikuwa nyingi, hilo hatujui. Umeona eh? Inawezekana pengine labda biashara au mtu kaweka tu kahifadhi mali yake kwa ajili ya kupeleka kwenye biashara yake, hiyo nayo tulikuwa hatuwezi kuelewa. Lakini kwa kuathirika mahali palipotokea tukio, kuathirika kuna kuwepo. Ndio maana unakuta wananchi wako wengi sana hapa, kwa sababu ya kuathirika, watu wameungua tu.
Subscribe MCL Digital.